Funny enough, sijui kwa nini kama jamii hatulizungumziangi na kuli angazia sana. Wanaume wengi, unaenda unaoa bibi, anakuwa mke wako Munai, na kunakuwa na zile hatihati katika uhusiano, maybe watu wanagombana, na unapata mara kwa mara unapata mume next of kin ameandika ndugu yake ama hata mama mzazi, alafu maisha yanakuwa sivyo, yani tunavyotarajia.
Yes. Yes. Yes.
You want to grow old na mke wako na watoto Munai, and then maybe unaaga, halafu sasa hiyo siku inakuja sasa mbivu na mbichi Munai,
Yes. Labda watu wakina bwana sasa bwana ndiye aliaga.
si ati labda sinakwambia bwana ndiye ameaga hapa in this case. Halafu sasa ndugu yako anakuja anaangalia ndiye aliyeko kwenye next of kin, wanachukua mali yote,
Bibi yako anabaki hivyo.
bibi anabaki na watoto, bibi anafua nguo hapa Nairobi, watoto wako wana ile shule walikuwa wanataka wanashushwa kule chini. Yaani familia yako inahangaika ni kama mtu wao hakuwahi fanya kazi.
Yesu ni hatari hapo.
Sometimes wanaume pia wakianza kusema kwamba oh, mimi siwezi andikia bibi, mimi siwezi andikia nani, think twice about that.
Andikia mtoto.
Unaelewa Munai?
Andikia watoto wako mali yako.
So hebu tueleze maoni yako msikilizaji, kwa sababu these things have happened and they're still happening.
Unajua tena unaweza pata tena mimi ndio tegemeo.
Yes.
Bado mimi ndio saidia familia yangu.
Yes.
Sasa nikiandikia bibi, labda pia niende kwa bahati mbaya bibi naye sasa familia yangu wateseke.
But the question I'm going to ask you Munai, wewe ndio tegemeo.
Na mali ni yangu.
Wewe ndio tegemeo kwa nani haswa? Primary, ukishaoa wewe ni tegemeo kwa nani?
Kwa familia yangu na familia hata wale wote.
Mimi nakwambia una responsibility yako once umeoa na watoto ni kwako na watoto wako. That is what you need to know.
Bibi yangu na watoto na pia familia yangu Tina.
No, your primary responsibility is to your wife and your children after you get married.
Not your family.
Not your family. Not your family. Your primary responsibility ni kwa mke na watoto wako.
Ai. Ndio Tina mambo
That is what it is.
inafanyikanga Tina, bibi anakuja mpaka anaoa. Anaoa kachali.
But unastahili ujue hiyo. Wewe kwanza ushaenda.
Anaoa kachiwawa ka Gen Z.
That's not even your problem.
Alafu watu wako, mzazi wako, labda baba yako Tina, ndugu zako wanateseka, yani pesa yako wanaiponda.
Ushaenda. Ndugu zako na watu wako wanafaa wafanye kazi wajitafutie pesa zao.
Mimi nilikuwa tegemea Tina walinisomesha.
Ndugu zako na familia yako wanastahili watafute pesa zao Munai, that's what you need to know. Wajitafutie pesa zao.
Mali Tina andikia tu watoto wako.
Kama kuna madada zako pale waende waolewe pia waandikwe kama next of kin kwa waume zao. Do you understand?
Yes.
But hii mambo ya kuandika ati hiyo mama yako next of kin, watoto wewe ukifa sasa watoto wako wanahangaika, wanakuwa machokorani kama hawajai kuwa na baba kwa maisha yao Munai.
Ile safety Tina andika watoto wako.
Radio Citizen.